Survive. So it's survival for the fittest. It's survival. Vile mko tu hivyo tu mnashikana tu hivi. Ni kusurvive tu.
Yeah, imagine, yeah.
Tuishie pale tupate chakula kama saa vile tulifanya juzi kama sasa at least hata nimeanza ku understand vitu mob. Mko na pikipiki inakuwa mafuta, wana travel, wanachukua food, wanaletea, mshakula, mshamanga hivyo, msha survive. Next day twende kazi. So it's like day to day. It's like day to day survival.
Unaona hiyo angalia, mimi nasikia mnaongelea Nelson, unaongelea ati kuhusu hiyo ati kwenda kuchukua food. Do you think is easy? Sio easy hata kidogo.
It's not. It's not. I know.
Nakwambia si rahisi. Kuna Wapakistanis, they are there, wanaletwa na basi na si basi moja. Ndio tuliweka fuel, but unaenda hapo unapanga line unakosa.
Hata nilikuwa naambia sometimes you even ati mnangoja mpaka 5 hours.
Yes. Okay, like now, like food inapeanwa saa 10, but ukifikisha saa 7 wewe umechelewa, unafaa kuenda huko by 12.
Oh my God.
How is that now? How is that now? Unaenda mahali kuna jua.
How?
Yeah, unaenda mahali kuna jua.
That's crazy, bro.
Yeah.
Na tukiongea hapa again, wamejaa Nairobi sasa.
Yeah.
Wanakuja tu hapo hapo mlipo.
Wewe mimi naambia, sikia, sikia Nelson, mi naambia watu wako Kenya, like for real, yeah? Kuna kampuni zingine ni genuine na kuna zingine si genuine. But if mtu angekuwa like anachunguza kweli, anajua like hii company yenye naenda, how is it? Naweza pata mtu mwenye kwa ground, mtu anawaka kwa hiyo kampuni, anipe the real facts kabisa.
That's right. That's right.
Yeah? Aniambie how is the company. Unaona kama venye unaenda kununua shamba unaona unafanya vetting ya hiyo shamba.
Mula ngoja kidogo. Ati jana area ya Souq Waqif ndio niliona line ya chakula at 12 na lori ilikam jioni.
Yeah.
If kama watu wasikizi right now, if you're not tuned in right now and listening to this conversation here,
Yes, ina happen.